Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ightanim khamsan qabla khamsin, yafanyie kazi mambo matano kabla mambo matano mengine hayajaja. Yatumie, shughulika na mambo matano kabla mambo matano hayajaja, ndani ya muda wetu, ndani ya huu muda ambao tumepewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na leo tuko ndani ya muda pia, tuko ndani ya wakati. Yafanyie kazi mambo matano kabla mambo matano hayajakukuta. Na hili ndugu zangu, kila mmoja azingatie, hatuna ujanja katika hili. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema shababaka qabla haramik, utumie ujana wako kabla hujafika uzeeni. Vijana wote tunaweza kusikia adhana tukakimbilia msikitini, lakini lilasaf tunasikia adhana utafikiri kuna watu wanaoitwa kwenda kuswali msikitini, watu wengine sio sisi. Sisi tunaswalia majumbani, tunaswalia majumbani, vijana tunaswalia majumbani. Mnajua hasara yake. Baadaye utakapokuwa mtu mzima utapenda kwenda kusalia msikitini, lakini fursa haiko. Ndio maana akwambia yafanyie kazi mambo matano kabla mambo matano hayajakukuta. Anasema ifanyie kazi shababaka, ujana wako, kabla haramika, kabla hujawa mzee. Ukiwa mzee kila kitu chote kinashuka. Kama macho alikuwa anaona vizuri haoni tena vizuri. Kama miguu ilikuwa na uwezo wa kutembea haitembei tena. Kama mgongo ulikuwa umenyooka basi mgongo umepinda tena, huo uwezo hauna. Ndo pale sasa unataka ubaki nyumbani uswalie nyumbani, na saa nyingine hata kukaa huwezi. Ndo Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha kitu muhimu sana ndani ya wakati, tutumie wakati wetu vizuri. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema sihataka qabla sakamik, itumie afya yako uliokuwa nayo sasa hivi kabla hujaugua. Utakapokuwa na maradhi, utakapougua, yanayokusaidia ni yale matendo uliyoyafanya ukiwa katika hali ya kawaida, ndio yanayokusaidia. Yawezekana ukaugua ukawa huna uwezo kabisa hata kutembeza ulimi, huna uwezo, lakini unaugua miaka 10 uko kitandani, huwezi chochote, wanakufanyia kila kitu watu wengine, ila hujafa bado. Ile miaka mingine yote uliofanya ibada ukiwa katika siha njema, ndo sasa inawakilishwa na hii kipindi ambacho unaugua, unaumwa. Sihataka qabla saqamika, utumie vizuri afya yako kabla ugonjwa hujakukuta au maradhi hajakukuta. Sasa ujiuliza, mbona maradhi hamna sasa hivi? Mbona wana wengi wanaugua alafu wana uwezo wanatekeleza ibada zao? Wewe wazungumzie tu hao hao. Lakini hii ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema waghinaka qabla faqrika, utumie vizuri utajiri wako kabla hujawa fakiri, kabla hujawa fukara. Kuna watu walishawahi kuwa matajiri alafu baadaye utajiri ukatoka, wanahisi nini? Yaani kana kwamba hawa watu hawapendi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kana kwamba alafu bahati mbaya hawakuwekeza. Unajua maana ya kuwekeza? Walipokuwa matajiri kila watu walikuwa hawana maana mbele yao, mbele ya macho yao. Anapita yuko kwenye gari yake, basi kazi anaifanya nikimtimulia vumbi tu, anatembea kwa mguu anaondoka zake. Hana shida hata kusema ngoja nisimamishe gari yangu ifungue kioo nimsalimie, hata kwa mkono tu, hana shida. Hana shida hiyo kitu. Yeye ana haraka, niko busy. Lakini pale utakaposhushwa sasa kwenye daraja hii ya chini, ndo utakapojua kwamba kumbe ufukara ni kitu gani. Hiyo yote ni kazi ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo itumie vizuri utajiri wako kabla hujawa fukara. Ukiwa fukara utarudi kwenye daraja hii ambayo watu wako, na kila mmoja utataka usalimiane naye, utamuita shekhe, bwana salamu alaykum, mbona nipita bwana? Wakati kipindi kile ulikuwa hata humuoni kama yupo, kuna matope unamrushia matope, umeondoka. Sio hivyo. Uislamu unatufundisha kitu kikubwa sana. Yaani mtu akiwa juu kule, basi lazima ajue huku chini kuna watu. Iko siku utarudi hapa chini, utakutana na hawa watu, wasije kukushangaa wewe, yani wakaona huyu waone ni kitu cha kawaida tu, ni mtu wa kawaida. Na tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatujalie kuwa matajiri, lakini pia tusivuke mipaka katika utajiri wetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wa faraghaka qabla shughlik. Faragha ni hii ambayo kila mmoja nayo. Faragha, huo muda huu ambao uko nao hujashughulishwa na kitu chochote, ndio inaitwa faragha.
Hiyo faragha uliokuwa naye itumie kabla hujashughulishwa. Baadhi ya wanazuoni wa hadithi wanasema kushughulishwa kwa maradhi, kushughulishwa kwa familia, kushughulishwa kwa watoto, kushughulishwa si kwa mambo gani, lakini almuhimu itumie faragha hii iliyokuwa nayo kuwa karibu na Allah tabaraka wa taala, kufanya yale yanayompendeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Taala kabla hujashughulishwa na mambo. Inawezekana pia ukashughulishwa na mambo mengine kabisa ya kidunia, kushughulisha zaidi, lakini kumbe kwenye faragha ilikuwa ujipendekeze zaidi kwa Allah tabaraka wa taala kabla hujafikia huko. Hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam anamalizia jambo la tano, anasema wa hayataka qabla mautika, shughulika na uhai wako kabla mauti haijakukuta. Shughulika na uhai wako kabla mauti haijakukuta. Ukikutwa na mauti khalas, kila kitu kimeondoka. Ulikuwa hujamalizia hapa, kuna vitu vilibaki, hivyo ndo khalas, huwezi kupata fursa tena. Na siri iliyokuwepo ndugu zangu, laiti kama wale watu walioenda wamezikwa huko makaburini, angetokea mmoja akatusimulia, nadhani hakuna mtu angekuwa anatoka haraka haraka msikitini. Kila mmoja angeendelea kubaki msikitini, aendelee kutafuta radhi za Allah tabaraka wa taala. Lakini hakuna hata mmoja aliyoenda kule akarudi akatwambia, jamani, kule kuna hivi na hivi na hivi. Ndio siri Mwenyezi Mungu atuwekea. Kwa hiyo hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inatufundisha uhai wetu tuliokuwa nao tuufanyie kazi kabla umauti haujatukuta. Fanya maandalizi, fanya maandalizi kabla umauti haujakukuta. Umauti unaweza kuja kukufedhesha, umauti unaweza kukukuta huko kwenye hali mbaya, hali ya kumwasi Allah tabaraka wa taala.